Pasipokuwa na haki hakuna amani. Labda tu niwakumbushe maneno fulani aliwahi kusema Mwalimu Nyerere mahali fulani. Alisema kwamba ukichukua 30 ukigawa kwa 6 jibu lake ni 5, rahisi kabisa. Lakini ukachukua mayai 30 ukawapa watoto watano, ukampa yule mkubwa agaie wenzake, anaweza akachukua 10 kwanza ndio akagawa yale mayai. Sasa hapo ndipo mtafaruku unakoanzia na amani inakuwa hakuna. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mazingira tunayoishi ya Rufiji, kuna migogoro. Kuna migogoro baina ya wafugaji na wakulima, kuna migogoro ndani ya familia tu, iko ya ndoa, iko ya mirathi na mingineyo. Kuna migogoro na ya ardhi. Ukifuatilia sana hii migogoro mingine inatengenezwa na viongozi wasiokuwa waadilifu. Hawa walinzi wa amani, maafisa watendaji wa kata na vijiji, wakati mwingine ndio wanaoanzisha hii migogoro kwa kutokusimama kwenye haki. Wanaposhindwa kusimama kwenye haki, amani inatoweka na visasi vinaanza baina ya watu na watu, na mwisho wa siku inaweza ikatokea mauaji, wakulima wanashambuliana na wafugaji. Hata ndani ya familia anaweza akatokea mauaji kutokana na haki ilikosekana. Wakati mwingine kwenye ngazi ya familia hata baba anaweza akawa hatendi yaliyo ya haki, kwa hiyo ikawa ndio chanzo cha migogoro.
Ni kuhakikisha kwamba jamii zinashirikishwa katika namna mbalimbali za utatuzi wa migogoro, ambapo kwenye watu tunaowashirikisha tumewashirikisha wanahabari, lakini tumewashirikisha asasi za serikali, lakini tumeshirikisha pia viongozi wa kiserikali wa ngazi mbalimbali pamoja na jeshi la polisi. Ni kwa sababu migogoro mingi inayotokea katika jamii inaakisi vyanzo mbalimbali vinavyotokana na watu hawa ambao tumesema tunawashirikisha, lakini watu hawa wamekuwa ni vinara au washika bendera wakubwa sana katika ujenzi wa amani. Kazi tunazozifanya katika mradi huu, kama leo tulivyokutana kwenye hili jukwaa, tumegundua kwamba migogoro mingi ambayo inaandama jamii yetu ya mkoa wa Pwani, hususan maeneo ya Ikwiriri, wilaya ya Rufiji, ni pamoja na migogoro ya ardhi, ambapo wakulima na wafugaji bado imekuwa ni kitu ambacho kinaleta changamoto, lakini kuna migogoro ya ndoa, wanandoa na watu wanaohusika katika ndoa kuwa na changamoto kadhaa, lakini pia tumeona ipo migogoro ya masuala ya mirathi, ugawanyaji wa mali zilizoachwa na marehemu. Hayo ndo maeneo ambayo yameleta migogoro mingi sana katika jamii yetu, na wanaotoa suluhu wao wanahusika katika kuleta suluhu wamekuwa wanauelewa usiotosha sana au mbinu zisizotosha sana katika kuweza kutatua na kufikia hatima ya kisheria ya migogoro hiyo. Kwa hiyo tumeweza kuainisha na tumeweza kueleweshana namna bora inayopaswa kwa mujibu wa sheria, namna bora inayopaswa kwa mujibu wa zile mbinu za ujengaji wa amani, lakini namna bora kwa mujibu wa maadili yetu kama Watanzania.
Kupitia mafunzo haya ya Jenga Amani Yetu nimejifunza mbinu mbalimbali za kutatua migogoro katika jamii ambayo itasaidia kuifikisha hii elimu kwa wale wanajamii wengine na kusaidia kutatua migogoro mbalimbali inayotokea katika jamii yetu, hususan Rufiji, hasa katika migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa na migogoro mingine ya kifamilia inayotokea katika jamii.